Sahihi.
Wewe sio sahihi kivipi?
Harmonize anachokifanya si sahihi. Kama aliweza kukimbia WCB, WCB kaona kwamba yale malipo haya sasa hataki wewe unaweza kuruhusu kwamba watu wazungumze nidhamu kwa nidhamu hiyo kama sheria
Sio sahihi kivipi kwani wanaondoka?
Haya, sasa zamu yako wewe.
iwe.
Anachofanya Harmonize kutaka Hamisa Mobetto.
Konde Boy, Konde Boy, Konde Boy kama Konde Boy, Konde Boy kama Konde Boy.
Ya.
Ni mtu ambaye ana maadili mazuri. Ni mtu ambaye ana maadili mazuri. Labda tunaweza kumsifia kwa hivyo.
Ndio.
Kama aliweza kutambua mabaya ya kule ya Wasafi, Ameyatambua kwamba mimi hapa nanyonywa. Na wameweka mifarakano mibaya ya kwenda hapa na pale, ameamua kujitoa mwenyewe. Kwa hiyo sasa achokonoe kule wapenzi wa wale jamaa wa Wasafi.
Lakini wale washaachana Hamisa Mobetto na Diamond.
Hata kama ishaachana. Na maana kwamba ni kuiga. Hata kama ishaachana. Yaani inawezekana wewe ni mshikaji wangu. Tumekuwa na mabifu nini, mke wangu tumeachana ndio kumfuata mke wangu. Eti kisa washaachana kwamba wewe kumbe toka mwanzo ulikuwa unammezea.
Namtamani shemeji yako.
Sasa si ndio hiyo jibu?
Kwa hiyo aache anachokifanya.
Tabia sio nzuri. Si haki ya Mungu. Haifai ukuwa na msimamo. Kwani Hamisa Mobetto ndo mzuri Tanzania nzima?
Kwani kamuoa, alimuoa.
Licha sio kumuoa, na maana kwamba kutoka hii inaleta picha gani? Unajua unavyoangalia kwamba underground inakuwaje kwamba huyu mtu alikuwa na mazingira yapi?
Bwana
Kwamba sikamkuta.
awe naye.
Kwa brother unaona anazingua.
Angebaki na msimamo mwingine.
Atafute mademu zake wengine.
Au aombe msamaha wale ambao walikuwa nao. Wale ambao walikuwa nao shasha nao.
Kwa mfano
Kwa mfano labda wewe kwambie hebu kamfuate nani? Kajala. Kaumpe ushauri. Mwambie hivi ushauri anaofanya huyu jamaa hivi na hivi. Hivi Kajala nadhani angekujibu.
mimi sijui.
Hebu wewe una mbona una nani na
Nani?
ndio.
Hakuna mwanaume ambaye anaolewa. Sisi tunaoa. Hakuna mwanamke, nani mwanaume mwenye mke mmoja. Unakubali hicho kitu?
Mimi ndo nasikia kwamba
Mimi huwa nachepuka. Sikufichi hii hata mbinguni nitaijibu. Kwa sababu siwezi kuambia kwamba mimi na mke wangu huyo huyo ni kama mdanganya, kumbe kuna mambo mengine ambayo nikikutana hata sehemu za starehe atagoba huko. Sema mshikaji ajifanya anasema na mke mmoja, mbona hapa sasa na demu kavaa vizuri rangi mini.
Kwetu anatupanga.
Kwa hiyo Konde Boy kama Konde Boy akae kiume tu, asibabaike na hivyo vitu. Kama mzungu anaweza kuachana, si alikuwa na mzungu hivi hapo.
Sara.
Anaitwa Sara. Mzungu mwenyewe anaitwa Sara. Hayupo naye sasa hivi. Sasa kwa nini mabango haya?
Si mapenzi.
Afrika
Pendo.
Upendo
Brother, wewe huwezi kutoka na mpenzi wa rafiki yako au aliyewahi kuwa mpenzi wa rafiki yako afu akaachana.
haya. Yaani kaka umegonga kisu kimegonga mfupa.
mimi siwezi fanya hivyo. Labda mimi kisu kimegonga mfupa wewe anajua. Ila mimi kuna rafiki yangu alishatoka na alishamshobokea mpenzi wangu. Mpaka dakika hii inaumia. Yupo. Siwezi kumtaja jina.
Usimtaje pia.
Siwezi kumtaja jina. Ashatoka na mpenzi wangu na tena namuomba namba, mimi naenda kukojoa chooni.
Na shemeji namba akatoa.
Kweli. Katoa ni mwepesi. Hiyo kama tebo ya pili hiyo kama au tebo ya 5. Au ya 25.
5 mara 5 25 uhakika.
Ya tano.
Sasa hapo tunamlaumu nani?
5 mara 10 50.
Hapo tunamlaumu nani, shemeji au mchizi?
Shemeji, shemeji. Shemeji.
Shemeji wa kiume wa kike.
Shemeji, huyu ni mshikaji wangu, siwezi kumuita shemeji.
Nao kwa hiyo hapo alaumiwi.
Kwa hapa tuna shemeji ndo kazi.
Shemeji. Issue ilikuwa ndio maana najua kwamba hivi kipimo kipo hapa tu.
Lakini ulimsamehe.
Naweza kumsamehe lakini mimi nina wivu. Mimi nina wivu hali ya juu. Yaani mimi nina wivu kiasi kwamba huwa sisamehe. Mimi naweza kagonga mlango kwa mke wangu kama nishakumfumania sema kumbe angegonga fulani angekuja ungekuja ungefanya yale kumbe alikuwa kalala hivyo.
Kumbe alikuwa kalala. Basi fresh mwanangu.
Tupo pamoja.
Msimamo wako ni kwamba Harmonize anazingua.
Kiukweli Harmonize anazingua. Ila Harmonize nisamehe. Sijajua roho yako imelipukia wapi. Sijajua roho yako imeamua kulipukia sehemu gani, lakini unachokifanya sasa hiki brand yako inaweza ikashuka kwa sababu gani? Kwa nini sawa? Ujue ile kuna kitu anazungumza sema.
Kwa hiyo Hamisa tengekuwa
Sio wewe sasa sikiliza. Kuna ile kusema anapiga sehemu ambayo sisi tushapiga. Hivyo sasa kujinadi sehemu ambayo watu unapiga bomu mochwari.
Bwana nikala
Unajisifu umeshinda, watu washamaliza huku kitu. Kwamba Harmonize angeangalia utaratibu mwingine. Hivyo sasa naambia Hamisa Mobetto ndo Tanzania nzima yeye ndo.
moyo.
pisi kali.
Oh, sijajua nyinyi vipi kwamba mkoje. Wewe na wewe jamaa, wewe kameramani. Kameramani ngoma zake kali na ngoma yake moja ninayo, kama naweza kuipiga niipige.
Hapo ngoma gani?
Alafu napiga ya kwao.
Ngoma gani?
Ya kwao sitakuwa kama mbaya, itakuwa mbaya.
Oya, mwanetu hapa ni shabiki wa Harmonize unajua. Hapa anataka apige ngoma ya Harmonize.
Mimi napenda muziki.
Ngoja tumsikilize hapa.
Mbona Oh, baridi.
Fresh mwanangu. Tumekuelewa. Fresh, ngoja tupige story na dada yetu hapa. Dada yetu, eti wewe dada unaonaje, yuko sawa au anazingua?
Okay, baridi.
Yuko sawa.
Fresh tu akaze hapo hapo.
Fresh.
Umo mamangu wote tunakosea.
Pale chuma ke wewe Hamisa, hata ingekuwa mimi singemwacha, ungemwacha. Kwa jinsi alivyokuwa piskali ungeweza kumwacha?
Lakini sasa Harmonize yule alishakuwa shemeji yake.
Hamna, kwani wamezaliwa wote bwana.
Alafu sasa hivi Hamisa ana mpenzi wake ambaye anamposti nini, wanaenda kula mstarehe huko Diamond Harmonize kana
Hata yeye huko ana mke wake yule kaka. Kwa hiyo yuko sawa Harmonize.
akazi.
Na Hamisa hajaolewa.
Wewe unamwambiaje sasa hapo? Harmonize umesema fresh ya kazi, Hamisa?
Awe na Harmonize tu basi ili amkomoe Diamond.
Eti wewe unaona fresh anazingua au aachane naye?
Aendelee naye
Aendelee na nani?
na Hamisa.
Aendelee kukaza maha yupo naye.
Ndio. Kwa sababu Hamisa hajaolewa.
Hapo anapoanzaga hivi kwenye mabango.
Hivyo hivyo.
Wewe unatamani Hamisa awe wifi yako.
Sana.